Nilikuja nikapata ng'ombe yangu umeuza na umeuza bila kuambia mtu, unasema unakuja kunilipia bili ya hospitali, kumbe unatoroka na pesa yote.
Sawa.
Haya.
Dan, hebu ambia mama maneno ya mwisho tukimalizia hii patanisho.
Haya. Yes. Okay, ma'am.
Eh,
Nakushukuru sana kwa kuchukua simu yangu kupitia kwa Fay.
eh,
Mungu akubariki. Nitakuja tuongee tusuluhishe kila kitu.
Eh.
Na tutachukua pesa yako tena, mama.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mam.
Ah, eh.
Hello, hello guys, it's a girl Fehi.
Girl Fehi.
Fehi. Hello, hello guys, it's a girl Fehi. Na leo, hey maze, homa nayo imenikalia. So guys, mniombee homa imenikalia. Na kama huja subscribe kwa channel yangu, ingia pale usubscribe na ucomment na usisahau na kupiga kengele pale chini. So guys, leo tunafanya patanisho na kuna jamaa amenitumia message hapa. So guys, ningetaka nisome hiyo message na tuone vile tutamsaidia. Ehe. Anaitwa Dan. Mambo Fehi, naitwa Dan. Naomba unipatanishe na mamangu, nilimkosea sana na tuongei, ningependa kuongea na yeye nimuombe msamaha juu maisha yangu inaenda vibaya. So guys, tutapigia huyu jamaa anatambulikana kama Dan, anasema alikosana na mamake na angetaka kuomba mamake msamaha. So ndio nataka tujue alimkosea aje, na mbona ukosee mamako, mamako mzazi. Tena anasema huyo ni mamake mzazi mwenye amemzaa. So acha tumcall tuone vile mambo itakuwa. Kwanza tunapigia Dan na ametutumia namba ya mamake, ndio tupigie mamake. Lakini guys, hebu mtuambie, ni poa kukosana na mzazi wako kweli? Unafaa ukosane na mtu mwingine lakini si mzazi wako. Kosana na mtu mwingine lakini mzazi, mazee, mi kwangu sioni kama hiyo iko sawa. So acha kwanza napigia Dan ndio tupigie mamake. Niko na simu mingi hapa, niko na simu mbili. Acha nichukue namba yake. Mbona alikosea mamake aje? Ndio ningependa kujua alikosea mamake aje.
Hello.
Hello Dan, sasa
Poa.
ya ni Fehi?
Okay.
Ya umetutumia message ukatuambia ungependa upatanisho na mamako.
Yeah, nilituma message.
Yes.
Yeah, tulikosana mama, niliuza ng'ombe zake tatu
Eh,
na nikatoroka home nikaenda.
na muongeangi na mamako?
Hatuongeangi.
Mm.
Ya, tulikuwa tushakosana juu alikuuza ng'ombe zake na mimi nikajitoa.
Dan, nasikia ni kama uko kwa kelele. Unaweza simama place poa ndio nikusikie vizuri.
Sawa. Sawa.
Eh, tafuta tu mahali usimame. Nasikia ni kama unatembea.
Aya, sawa sawa.
Eh.
Yeah.
So nielezee.
So vile niliuza ng'ombe, mama akajana vile niliona amejaa, mimi nikajitoa nikatoroka nikaenda mbali na chase ni ya holiday.
Eh. Yes. Eh.
So nilikuwa naomba
Eh.
unipatanishe na mamangu Juu maisha vile inanipeleka haiendi poa.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa, usikate simu.
Okay.
Yeah, nitakuwa napigia mamako.
Okay.
Sawa sawa, usikate simu.
Okay.
Yeah. We, aliuza ng'ombe ya mamake. Lakini mbona vijana, mbona mko hivyo? But acha tuone vile tupigie Mama Dan. Acha tupigie Mama Dan. Acha tupigie Mama Dan. Aongee na Dan. Tuone vile mambo itakuwa. Acha niweke loudspeaker. Hey, Mama Dan ashiki simu. Mama Dan, shika simu.
Hello.
Hello, mambo?
Ah,
Ya, unaitwa nani?
kwa majina yangu ya kweli.
Mi
Kwani wewe ni nani?
naitwa Fei.
Eh,
Kuna kijana yako hapa.
eh,
Ya, amenipigia simu, anaitwa Dan.
eh,
Ya, amenitumia message akaniambia mlikosana, alikukosea sana.
eh, eh, eh.
Unajua huyo kijana?
Namjua ni kijana yangu na amenikosea kabisa.
Eh.
Ako wapi kwani amepatikana? Si alikuwa amezima simu na akapotea.
Sasa amenitumia message akaniambia angetaka kukuomba msamaha.
Eh,
Ndio nataka ni nini muongee na yeye.
amekueleza makosa yake ama amenyamaza tu ajifanye mzuri?
Mi ameniambia tu, hajanieleza, ameniambia tu alikukosea.
Mm. Hebu niongee na yeye nisikie.
Ngoja kiasi usikate simu.
Eh, sawa.
Ah, katika.
Okay.
So acha tu nini, nataka uongee na mamako.
Okay.
Ngoja tu kiasi.
Okay. Fine.
Acha tupigie Mama Dan tena tuone vile mambo inakuwa.
Halo.
Hello Mama Dan.
Hey.
Ya, ndio huyu kijana unaweza mwongelesha.
Eh,
Dan, ongea na mamako.
Yeah. Hello?
halo.
Ma'am,
Vizuri.
naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Yeah, nimeona nitumie hii sahii kukuongelesha juu nilikukosea.
Mm. Eh.
Yeah, niko na nikuombe msamaha juu vile nilifanya, niliuza ng'ombe zako tatu bila ruhusa yako.
Kwa nini ulifanya hivyo wewe na ukatoroka?
Eh?
Mbona ulifanya hivyo na ukatoroka?
Sikuwa na option nyingine juu najua kutakuwa vizuri.
Si ungeniomba kwanza. Sasa kwa nini uliingia ukauza ng'ombe wangu watatu alafu ukaenda na ulikuwa unajua niko mgonjwa?
Okay, mama nikaniomba msamaha hiyo tu.
Sasa unataka kuomba msamaha alafu unapitia huko utaki kuja nyumbani. Mbona
Okay, nyumbani nitakuja nikunisamehe. Nilikuwa nataka kwanza nikuongeleshe kwa
hiyo makosa ulifanya ulikuwa unafikiri sitakupata?
Tunaona nikuombe msamaha juu mambo yangu hayaendi vizuri.
Eh,
Eh,
nilisikia vibaya sana mpaka hata nililia. Nilikuja nikapata umeuza ng'ombe wangu na umetoroka na umezima simu.
mama, tafadhali naomba unisamehe tu juu mambo yangu hayaendi vizuri, ama nikuje nyumbani.
Nikafikiria sitaki ukuje. Sasa unakuja kuongea na nani vile nasikia vibaya. Nimekasirika kabisa.
Mama, nisamehe. Maybe ni utoto ilikuwa inanifanya hivyo, nikafanya vitu hata sijui.
Sasa umeishiwa ndio maana umeanza kunikumbuka.
Ah, ah, mam, naomba tu unisamehe.
Umetumia pesa yote ikaisha, sasa ukaanza kutafuta mama yako, si ndio?
Mam, naomba tu unisamehe, nitajua vile hizo ng'ombe nitarudisha. Vile nitapata pesa ninunue zingine. Naomba tu unisamehe.
Hebu utapigia mandugu zako mkuje nyumbani ndio tuweze kuongea, nione kama nitakubali, kwa sababu ile hasira niko nayo sioni kama naweza kukusamehe wewe.
Eh,
Wewe ni mtu mbaya sana, umenikasirisha kabisa.
mam, najua maybe ni utoto tu ilikuwa inanisumbua. But saa hii niko sawa, sitarudia kitu kama hiyo.
Yeah.
Naomba tu msamaha kutoka kwako.
Haya, sasa tafuta wenzako mkuje nyumbani
Okay,
tuongee hiyo maneno, ndio nione kama nitakubali kukubariki, kwa sababu nililia kabisa, machozi yangu ilitoka nyingi, kwa sababu nilikuja nikapata ng'ombe yangu umeuza, na umeuza bila kuambia mtu, unasema unakuja kunilipia bili hospitali, kumbe unatoroka na pesa yote.
sawa.
Haya.
Dan, hebu ambia mama maneno ya mwisho tukimalizia hii patanisho.
Haya, yes. Okay, mam,
Eh,
nakushukuru sana kwa kuchukua simu yangu kupitia kwa Fay.
eh,
Mungu akubariki. Nitakuja tuongee, tusuluhishe kila kitu
eh.
na nitakuwa nitahappen tena mam.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mam, ya unajua mtoto ni mtoto.
Ah, eh, eh,
So Dan afanye tu, Dan vile tu umesikia madhe amekwambia we fanya hivyo.
Okay.
mm,
Uende home na uite madugu wako, mamako akusamee. Si ni sawa Dan?
Haya,
Na mam, mtoto ni mtoto, si ni wewe ulimzaa?
eh,
Ya, alafu saa hii si unaelewa vile maisha iko. So we msamee tu, labda alifanya hivyo haikuwa kupenda kwake.
mm,
Ya, lakini Dan vile tu umesikia usiwahi kudharau mzazi wako, sawa?
sawa.
So mi nimeshukuru Mama Dan.
eh,
Okay.
So Dan atajipanga akuje home muongee.
mm, sawa.
Aya, sawa sawa, acha tunini tuachie watu vile tuone vile watawaambia kwa comments vile Dan anafai kufanya juu si vizuri vile alifanya.
Mm. Alinikosea sana huyo mtoto, hata sikuwa nataka kumuona, nilikuwa nataka apotee kabisa.
Lakini mam nini, jaribu tu regeshe roho
Mm.
juu ni mtoto wako tu.
Sawa, akija tutaongea na wenzake.
Aya, sawa sawa, asante mam.
Mm. Haya.
Aya, sawa, siku ingine.
Haya.
Ah. Dan, ya umesikia vile mama amekwambia?
Yes. Yeah, nimesikia.
Ya.
Yeah, I'm going to request my brother to enda home tuongee tusuluhishe kila kitu. Yeah.
Sawa sawa, asante sana.
Nashukuru pia kwa kunipatanisha na mamako, nimekumbuka for long. Nikitaka kuongea naye nimwombe msamaha, lakini through wewe nikampata.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa, basi nitakuwa na nikinini nikikupigia simu nijue kama ulienda.
Okay.
So make sure umeenda umemwomba msamaha na ukienda home usiende mikono tupu, mfanyie shopping.
Yeah. Okay.
Mfanyie shopping unini, ujaribu vile itawezekana.
Sawa.
Ndio pia kushukuru, unaona?
All right.
Ya baraka ya mzazi
Mm.
inakuanga mzuri sana, inasaidia.
Sawa. Okay.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya. We guys, Dan aliuza ng'ombe za mamake pale, but mamake anakaa mtu mzuri, ni vile Dan alimkosea. Mamake alikuwa msick, Dan akauza ng'ombe akasema anaenda kuuza ng'ombe apeleke aende akalipe bill kwa hosi, lakini huyo boy akatoroka na akafunga simu vile tu mamake ameeleza. But nashukuru Mungu wameweza kupatana. Nani mama Dan anasema aende home ndio amsamee na aite madugu wake wote, sijui amfanyie amsamee tu, waongee vile wataongea. So mi nimeshukuru, patanisho ya leo imeenda vizuri. So guys, tupatane tena kwa next video. Kama ungependa kupatanishwa na mtu wako pale, umekosea mpenzi wako, umekosea mzazi wako, ama sister yako, ama mtu yeyote tu umemkosea, namba iko hapo chini chini ya screen.
Chukua namba unitumie message ukianza na neno patanisho. Nitakuwa nakupigia simu na unitumie namba ya mwenye ungependa kupatanishwa na yeye. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye, na usisahau na kusubscribe kama huja subscribe, na usisahau na kupiga kengele.